Ni wakati gani atatokezea Almahdi? Ni 2023? Ni wakati gani? Tusiwe na haraka atokezee Almahdi, kwa sababu Mahdi akija, Ad-Dajjal amekuja. Na sisi tumefundishwa tumuombe Allah atuepushe na fitnati al-Masihi Ad-Dajjal. Sasa Mahdi akija ni wakati wa Ad-Dajjal. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ubashirukum bil Mahdi, na wabashiria atatokezea Al-Mahdi, mtu ambaye atakayeleta umma kwa pamoja. Yub'athu ala ikhtilafi minan nasi wazalazil, na wakati atakapotumwa, wakati ambapo atakapoibuka na kutokezea, ni wakati ambapo watu wamekata tamaa, watu wamechoka na watu wameteswa waumini. Qala fayamla'u al-ardha qistan wa 'adlan kama muli'at jawran wa dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumleta na atakuwa ni mwenye sababu, yeye atakuwa kuleta umma kwa pamoja chini ya uongozi mmoja, uongozi wake, na watu watampenda. Kisha baada ya dhulma kutokezea katika ardhi hii, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kwamba ataleta uadilifu na usawa, hakuna tena dhulma kutoka kiongozi. Wayardha anhu sakini samai wa sakini al-ard, na malaika watakuwa ni mwenye kumridhia, na waliokuwa kwa ardhi wote umma watakusanyika na kumridhia vile alivyokuwa katika uongozi wake. Na mnajua ni vigumu watu vile wanapopata shida kuwaridhisha, kama unavyokuwa kiongozi unapata tabu. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqsilu almala sihahan, atakuwa ni mwenye kugawanya mali kisawasawa. Mmoja akauliza, masihaha ya Rasulullah, masihah? Wakasema bisawiyati baina nnas. Rawahu Tirmidhi wa Ahmad. Atagawanya mali usawa baina watu, hakuna mtu atapata zaidi ya mwingine, kila mmoja atapata mali ya kisawasawa. Baada ya kuleta nusra na kuongoza umma na vita kutokezea malhama, mara watapata habari ametokezea Masihi Dajjal, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Hakim fi al-Mustadrak wa Ibn Majah fi Sunani. Abi Umama radhiyallahu anhu asema, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dhakara ad-Dajjal, alitukhatibia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamtaja ad-Dajjal. Faqala, akasema sallallahu alayhi wasallam, akitokezea ad-Dajjal basi siku hiyo Madina itatokezea jambo la ajabu, yaum al-khalas. Yaum al-khalas ni siku ambayo watu wabaya wa Madina watakuwa ni wenye kutolewa nje. Na watatolewa kivipi? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatumfi al-madinata al-khabath kama yunfi al-kiru khabath al-hadid, na Madina itatoa watu wabaya kama vile chuma unapoichoma, unapoitoa impurities. Na katika hali kama hiyo Madina itatetemeka atakapotokezea Dajjal, watu waovu watatolewa nje, watabakia watu wema ndani. Waid'a dhalika yawm al-khalas, siku ya kuweka watu sawa. Ni kama vile unavokuwa na uchafu unatia chai na unachuja alafu una sieve. Hiyo ni siku ya khalas, waovu watabakia nje, wema watabakia ndani. Kisha Umu Sharika akauliza Mtume SAW sallam, fa aina al-arabu ya Rasulullah yawma idh, akitokezea Dajjal na mtetemeko wa Madina imetokezea, Waarabu watakuwa wapi siku hiyo? Qala sallallahu alayhi wasallam, hum yawma idhin qalil wajulluhum bi bait al-maqdis wa imamuhum al-mahdi rajulun salih. Asema katika hali kama hiyo Waarabu watakuwa hawako, wako Bait al-Maqdis ambao hivi sasa ni Masjid al-Aqsa. Katika hali kama hiyo idadi yao ni wadogo kidogo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na kiongozi wao siku hiyo atakuwa ni al-Mahdi, rajulun salih, ni mtu mwema, si mtume. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo, fabainama imamuhum al-Mahdi tuqaddim liyusalli bihim as-subh. Sasa wamejificha, wamesikia Dajjal ametokezea, al-Mahdi pamoja na kundi wamejificha na wanajeshi wake. Waliposikia kwamba Dajjal ameanza kuzunguka, mpaka Masihi Dajjal atakuja kuwafikia Al-Mahdi pale alipo.
Sasa watakuwa mahali ya juu, hawataki kushuka, na Dajjali washinda kupanda kuwaendea. Katika hali kama hiyo, hofu imezidi, hakuna mtu aweza kupambana na Dajjal. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itafika wakati wa salat al-fajr. Katika hali kama hiyo, Allah jalla jalalu atamwamrisha Nabillahi Isa ashuke kwenye ardhi, na akishuka kwenye ardhi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yatusifia namna atakavyokuwa. Atakuwa amevaa mavazi meupe, na atashuka katika Dimishq, Damascus, na atakuwa ni mwenye kushuka katika Manarat al-Bayda. Na katika hali kama hiyo, Nabillahi Isa akishuka kutoka mbingu akija katika ardhi, basi sifa aliyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwekundu na mweupe uliochangamana katika uso wake, na atakuwa ni mtu mwenye mabega yaliyokuwa pana alayhi salam, na juu yake Nabillahi Isa atakuwa na nyele ambazo zilizosokotana kama mfano mtu aliyekuwa na nyele laini aliyemwagilia maji na kupaka mafuta, hivyo ndo nyele yake itakavyokuwa. Na akishuka Nabillahi Isa alayhi salam, atashuka mkono mmoja ameweka juu ya mbawa ya malaika, na mkono mwingine ameweka juu ya mbawa ya malaika mwingine, wakimshukisha kutoka mbingu wakimleta mpaka kwenye ardhi. Katika hali kama hiyo, watu wana hofu, nani atakayepambana na Dajjal? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa mwongozo akasema, idha sami'ta ani Dajjal, ukisikia kwamba Dajjal yuko sehemu fulani, fafir, kimbieni, kwa sababu mmoja wenu atajiona kwamba ana imani ya nguvu, atasema naenda kupambana naye. Ukienda kwake utapata fitna na utakuwa ni mwenye kumfuata, waliyadhu billah. Na wengi watakaomfuata Masihi Dajjal ni wanawake. Maashara almuslimin, katika hali ya dhiki kama hiyo, itafika wakati wa salat al-fajr, na Dajjal washindwa kuwapandia, na Al-Mahdi na kundi wanashindwa kushuka, giza imeingia na wataanza wamekesha usiku kwa hofu. Allah atamtuma Nabii Isa katika hiyo sehemu. Baada ya kushuka Dimishq atawaendea. Na Nabii Isa akija, atakuja wakati wa salat al-fajr, ishaadhiniwa bali imeakimiwa swala. Imam al-Mahdi ataka kuingia kuwaswalisha, akiyesema stawa, amona Nabii Isa amekuja amevaa mavazi ya vita. Katika hali kama hiyo, al-Imam al-Mahdi atasongea nyuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, fabainama imamuhu al-Mahdi taqaddama liyusalli bihim as-subh idh nazala Isa ibn Maryam waqt as-subh fayarji'u dhalika al-imam yankusu yamshi al-qahqari liyataqaddama Isa. Atamwona Nabillahi Isa, atajua huyu ndo tulikuwa tumsubiri aje kupambana na Masihi Dajjal. Atarudi nyuma ampishe Nabillahi Isa aswalishe. Atamtanguliaje mtume Mwenyezi Mungu? Nabillahi Isa atakuja kwake na kumzuia na kumshika kwa mabega. Fayadau Isa yadahu fi katifaihi, atashika Nabillahi Isa ataweka mkono wake kwa mabega na kumrudisha aingie endeleshe kuswalisha. Kisha atasema taqaddam fa innaha laka uqimat fayusalli bihim imamun. Nabillahi Isa atamwambia Al-Mahdi, usirudi nyuma, hii swala iliyokimiwa wewe ndio waswalisha, ingia uswalishe. Na hii ni sharaf kwa umma ya kwamba mtume Mwenyezi Mungu yaswalishwa na mmoja katika ummatu Muhammad.